Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumanne ya tarehe 4 mwezi wa 3 2025, juma la 8 la kipindi cha kawaida cha mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu siku ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza, kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 35 aya ya kwanza hadi ya 12 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 10 aya 28 hadi ya 31. Karibuni sasa tusikie Injili. Injili ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 10 aya 28 hadi ya 31. Petro alimwambia Yesu, "Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe." Yesu akasema, "Amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa familia ya Mungu, maneno ya Injili tuliyoisikia hivi punde ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo akizungumza na wanafunzi wake baada ya mtu mmoja tajiri kuondoka bila kufuata wito wa Yesu. Katika aya hizi Petro anasema, "Je, na sisi tumeacha yote tukakufuata, je, tutapata nini?" Katika mfano huu tunaona na kutambua kuwa hatuwezi kufikia ufalme wa mbinguni kwa nguvu zetu wenyewe, ila kwa sheria ya kumfuata Yesu Kristo. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 7 aya 21 hadi ya 25. Neema ya Mungu hutufanya ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusiwe nenda na kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 4. Ndugu zangu, tukiutafakari kwa kina mfano huu aliotoa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaona dhahiri kuwa Yesu ni mzabibu na sisi ni matawi yake. Basi akaaye ndani yake huyo huzaa sana, maana pasipo yeye hatuwezi kufanya neno lolote. Rejea Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 5. Hii inaonyesha kwamba hakuna kinachoshindikana kupitia Yesu Kristo. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2082 inayosema kuwa anachoamuru Mungu anakiwezesha kwa neema zake. Ndugu zangu, katika masomo haya tunapata maudhui makuu matatu. Moja, dhabihu ya wanafunzi. Petro anasisitiza kwamba wanafunzi wameacha mali zao, familia na kazi zao ili kumfuata Yesu. Hii inadhihirisha uaminifu na kujitolea kwa ajili ya huduma ya Yesu. Mbili, ahadi ya baraka. Yesu anajibu na kusema kwamba kila mtu aliyeacha nyumba, ndugu, dada, mama, baba, watoto au mashamba kwa ajili ya Injili atapata mara nyingi zaidi katika maisha haya pamoja na mateso. Hii inaonyesha kwamba ingawa kuna gharama ya kumfuata Kristo, kuna pia baraka nyingi zinazokuja pamoja na hiyo dhabihu. Tatu, ufalme wa Mungu. Yesu anamaliza kwa kusema kwamba Wengi wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Hii ni kauli yenye nguvu inayosisitiza kwamba vigezo vya mafanikio na heshima kwa ufalme wa Mungu ni tofauti na vigezo vya ulimwengu huu. Hapa Yesu anasisitiza kwamba katika ufalme wa Mungu mambo yanaweza kuonekana kinyume na matarajio ya kibinadamu. Je, mimi na wewe tuna mtazamo gani wa ufalme wa mbinguni? Kauli hii ya Yesu inayosema kwamba wa kwanza atakuwa wa mwisho inapatikana pia katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 20 aya ya 17 na Injili ya Luka sura ya 13 aya ya 30. Inatufundisha kwamba katika ufalme wa Mungu thamani ya mtu si kwa mali au hadhi, bali ni kwa jinsi anavyotumikia na kujitolea kwa wengine. Hii inatufundisha kuwa na mtazamo wa unyenyekevu na huduma. Mwinjili Marko anatufundisha kuhusu gharama za kumfuata Kristo, ahadi za baraka na mtazamo wa ufalme wa Mungu ambao unakataa vigezo vya ulimwengu. Ni wito wa kutafakari juu ya uhusiano wetu na mali na familia na huduma. Je, ni vitu gani vinaweza kututenga na upendo wa Kristo? Je, ni mali na utajiri, uhusiano wa kijamii, mawazo na msimamo, muda na kazi, hofu na wasiwasi, au mambo ya kidunia, au ukatili wa moyo, yaani chuki na hasira, ambavyo Yesu alitufundisha juu ya upendo na msamaha, na ukosefu wa haya unaweza kutufanya tushindwe kuishi kwa njia inayompendeza Mungu. Yesu anatuambia tuwe na upendo kwa wengine, hata kwa maadui zetu. Kwa hiyo, kumfuata Yesu ni safari ya kila siku ambayo inahitaji uamuzi wa kuachana na mambo ambayo yanatuzuia. Ni muhimu kutafakari juu ya maisha yetu na kutafuta maeneo ambayo tunahitaji kubadilika ili kuwa na uhusiano wa karibu zaidi na Kristo. Kwa kuachana na mambo haya, tunaweza kufungua njia kwa baraka na ukuaji wa kiroho katika maisha yetu. Wapendwa katika Kristo, kumbe huu ni mwaliko wetu kwetu sote tunapoelekea kuanza mfungo wa Kwaresma hapo kesho kwa Jumatano ya Majivu, tukitafakari na kutambua kwamba tunapaswa kuacha yote kuwasaidia wasiojiweza ili kumfuata vyema Mwenyezi Mungu. Hapo tutaishi imani na kupokea neema na baraka za Mungu. Tumwombe Mungu atujalie neema ya kutambua na kuelewa vikwazo vyote katika safari yetu ya kiroho. Tunapaswa kutafakari juu ya maisha yetu na kutafuta njia za kushinda vikwazo hivi kwa msaada wa Mungu, kwa kupitia maombi, kujifunza neno la Mungu na kushirikiana na waumini wengine. Tunaweza kuondoa vikwazo hivi na kuimarisha uhusiano wetu na Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Joseph Boniface Lissu kutoka Jimbo Katoliki Singida, nayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume iliyoko katika Jimbo Kuu Tabora.